Olutalo nga luwedde tuliyambala engule.
Maafisa wa polisi na jeshi nchini Uganda waliondoka nyumbani kwa kiongozi wa upinzani Bobi Wine Jumanne tarehe 26 Januari mwaka 2021 na kuheshimu amri ya mahakama iliyowataka kuondoka katika makazi hayo, wakati huu serikali ikisema itaendelea kumfuatilia. Robert Kyagulanyi maarufu kwa jina la Bobi Wine alikuwa huru na alikutana na viongozi waliochaguliwa kuwa wabunge kutoka chama chake na kuwaambia waongoze njia zisizo za vurugu kumlazimisha Rais Yoweri Museveni kuondoka afisini haraka iwezekanavyo. Wine alipokuwa akizungumza, helikopta ya jeshi ilikuwa ikipaapaa karibu na nyumba yake ikimlazimisha asimamishe hotuba kwa dakika kadhaa.
Amidst all the rigging, amidst all the irregularities, amidst all the violence, the people asserted their voices. Don't look at yourself like the ordinary. You are not ordinary. You are freedom fighters. You are revolutionaries.
Baada ya hotuba yake, Kyagulanyi aliandaa mkutano wa siri na viongozi hao hapo nyumbani kwake.
People power! Our power!
Hayo yanajiri huku rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni aliyetangazwa mshindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika siku chache zilizopita akiadhimisha miaka 35 tangu aingie madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi.
Forget about violence. Don't dream about it because it won't work. Forget about threats. Oh, please. You are wasting your time and you are creating blood pressure for nothing for yourself.
Wine alizuiwa nyumbani kwake na maafisa wa jeshi na polisi kwa hofu kwamba alikuwa na nia ya kuzua rabsha baada yake kushindwa katika uchaguzi huo ambao kiongozi huyo ambaye pia ni mwanamuziki alidai uligubikwa na udanganyifu. Kwingineko, maambukizi ya virusi vya korona ulimwenguni kote sasa yamepindukia watu milioni 100. Marekani ambayo idadi yake ya maambukizi ilipindukia watu milioni 25 mwishoni mwa wiki iliyopita, ndiyo nchi ambayo imeathiriwa zaidi, ikiwa pia imerekodi jumla ya vifo vya watu 420,000 kutokana na janga hilo. Uingereza ndiyo nchi ya kwanza ya Ulaya ambayo idadi yake ya vifo kutokana na janga hilo imepindukia watu 100,000. Zaidi ya watu milioni 2.1 wameaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona vilivyochipukia mkoani Hubei nchini Uchina Desemba mwaka juzi. Mataifa mengine ambayo yameshuhudia zaidi ya vifo 100,000 ni Brazil ambako watu 218,000 wamefariki, India ambako watu 153,000 wameaga dunia na Mexico ambako watu 152,000 wameaga dunia. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.